Akiongea mara baada ya mazishi aliyekuwa fundi uchomeleaji wa vyuma Salumu Daudi, mwenyekiti wa mtaa wa Kazaloho Ruben Daudi ameeleza kuwa polisi wa wilaya ya Tabora walifika kujiridhisha juu ya tukio hilo na kutoa ruksa ya mwili kuzikwa.
Jeshi la polisi tunashukuru sana, lilikuja kwa wakati na likafanya uchunguzi na likabaini kwamba hili tatizo limetokana na umeme, na leo kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu tumemstiri. Kikubwa zaidi tunawaasa mafundi umeme na watu wengine tuchukue tahadhari zaidi kwa ajili ya tatizo la umeme.
Baadhi ya watoto wa marehemu ambao walikuwa wakifanya kazi ya ufundi wa uchomeleaji vyuma na baba yao katika kiwanda hicho wameelezea namna tukio hilo lilivyotokea.
Mzee wetu alikuwa akichomelea gari aina ya Kenta. Alikuwa amevaa viatu virefu kwa ajili ya usalama wa umeme, shoti ya umeme kama kawaida inavyotakiwa, na taratibu zingine kama za kiufundi jinsi inavyotakiwa. Lakini kwa bahati mbaya ule unyevu wa chini ya ardhi, alipotaka kupiga magoti pale pale ile shoti ndio ilipomchukua na kupata umauti.
Ni shoti ya umeme. Mzee ameweza kufariki kutokana na shoti ya umeme, na shoti hii tunaweza kusema chanzo kikubwa ilikuwa ni leakage ya mashine. Leakage ilikuwa inavuja, mashine ilikuwa inavujisha voltage kwa wingi zaidi, lakini zile kebo mbili za kuchomea, kwa maana ya kwamba welding cable pamoja na ground clamp, zilikuwa zime flow katika ardhi, na ukiangalia ardhi ilikuwa ni mbichi yenye unyevu unyevu.
Sande Kabaye, Star TV, Tabora.